Kwa siku za hivi karibuni umesikia Irani na Israel zikiwa zinarushiana makombola, lakini tuiangalie Irani. Irani ni nchi ya aina gani, lakini mwanzo wake ulikuwaje? Irani ni nchi ya Kiislamu ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Uajemi. Ni nchi iliyoko Asia Magharibi, inapakana na Iraki upande wa magharibi, Uturuki, Azerbaijani na Armenia upande wa kaskazini magharibi, lakini kwenye bahari ya Caspian upande wa kaskazini inapakana na Turkmenistan upande wa kaskazini mashariki, Afghanistan upande wa mashariki na Pakistani kuelekea kusini mashariki na ghuba ya Omani na ghuba ya Uajemi kwa upande wa kusini kamili. Nchi hiyo inashika nafasi ya 17 kwa ukubwa wa kijiografia na idadi ya watu na ni nchi ya sita kwa ukubwa barani Asia. Iran pia ni rasmi nchi ya Kiislamu kama nilivyokuambia, na imegawanywa katika mikoa mitano yenye majimbo 31, Teherani ikiwa ni mji mkuu wa taifa na mji mkubwa na pia ni mji wa kibiashara. Nchi hiyo ina jumla ya ukubwa wa kilomita square 1,648,195 na ni nchi ya sita kwa ukubwa kabisa barani Asia na ya pili kwa ukubwa katika nchi za Mashariki ya Kati na Asia Magharibi. Hali ya hewa ya nchi hiyo kuna nyakati za ukame, lakini pia kuna maeneo ambayo huwa na mvua nyingi za kutosha, yani maeneo ya kitropiki, hususan katika maeneo yaliyo pwani ya Caspian, misitu ya kaskazini. Nyakati za huko nyuma inaelezwa kwamba licha ya uvamizi wa mara kwa mara wa mataifa ya kigeni kama vile Waarabu, Waturuki na wale wa magharibi wa Mongolia, lakini utambulisho wa taifa hilo la Iran ulisisitizwa mara kwa mara katika hali ya kufananishwa na kuruhusu kujiendeleza kama chombo tofauti cha kisiasa na utamaduni. Na inaelezwa kwamba Irani ni nchi ambayo haikuwahi kutawaliwa ama kuwa koloni la nchi nyingine katika historia ya kisiasa. Hivyo haikupata uhuru kwa njia ile ile kama ambavyo mataifa mengi ya Afrika yalivyopata uhuru kutoka kwa wakoloni. Hata hivyo, kuna matukio muhimu ya kihistoria yanayohusiana na mabadiliko ya kisiasa nchini Iran. Miongoni mwa matukio hayo ni pamoja na mapinduzi ya kikatiba ya Uajemi kati ya mwaka 1905 hadi 1911 yaliyosababisha kuanzishwa kwa bunge la Irani. Wakati huo mwaka 1906 Irani ikiitwa Uajemi wakati huo ilianzisha katiba ya kwanza na bunge, yani majlisi, kupitia mapinduzi ya katiba ya Irani. Hii ilikuwa hatua muhimu kwenye kuelekea utawala wa kikatiba. Mwaka 1935 jina la nchi lilibadilishwa rasmi kutoka Persia, yani Uajemi, kwenda jina Irani ambalo ndo mpaka sasa hivi linatumika. Na mwaka 1951 Waziri Mkuu Mohamed Mosaddegh alitaifisha mafuta ya Irani ambayo hapo awali yalikuwa yanathibitiwa na kampuni za kigeni hasa Kiingereza Anglo-Iranian Oil Company. Hili lilikuwa kama hatua ya kujitegemea kabisa kiuchumi. Mwaka 1979 mapinduzi ya Kiislamu yaliyofanyika ya kumng'oa Shah Mohammad Reza Pahlavi madarakani. Huu ndio wakati wa mabadiliko makubwa zaidi ambapo Irani ikawa jamhuri ya Kiislamu chini ya Ayatollah Ruhollah Khomeini. Baada ya mapinduzi ya 1921 na saba pia yakaja ilibadilishwa na nasaba ya Pahlavi. Nasaba hiyo ilianzishwa na Reza Shah ambaye alianzisha serikali ya kimabavu ambayo ilithamini sana utaifa, kijeshi, ubaguzi wa kidini na kupinga pia ukomunisti pamoja na kudhibiti mkali wa propaganda za serikali hususani za kigeni. Reza Shah alianzisha mageuzi mengi ya kijamii na kiuchumi, kupanga upya jeshi, utawala wa serikali pamoja na udhibiti wa fedha. Kiuchumi inaelezwa kwamba pamoja na vikwazo vingi ilivyowekewa na mataifa mengi ya magharibi ikiwepo Marekani, lakini Iran ni miongoni mwa nchi zenye uchumi mkubwa katika Mashariki ya Kati, hasa kutokana na utajiri wake wa mafuta na gesi asilia. Kwa ujumla, Iran huorodheshwa katika nafasi ya 4 hadi ya 6 kwenye nchi miongoni mwa nchi za Mashariki ya Kati kwa ukubwa wa uchumi kulingana na pato la taifa. Lakini kiutamaduni, Irani ina makabila mbalimbali na ingawa idadi kamili inaweza kutofautiana kidogo kulingana na vyanzo, lakini kwa ujumla inasemekana kuwa na makabila 10 makuu yanayoishi nchini humo. Makabila hayo yanatofautiana kwa lugha, tamaduni na maeneo wanayoishi, na miongoni mwa hayo ni pamoja na kabila kuu la Waajemi, yani Persians, ambalo inaelezwa kuwa takribani asilimia 60 hadi 65 ya watu wote wa Irani. Hili ndilo kundi kubwa zaidi, wanaongea lugha ya Kiajemi, yani Kifarsi. Waajemi ni kabila la asili la Indo-Iranian na wanaishi zaidi katika maeneo ya kati ya kusini ya Irani. Miji mikubwa kama Tehran, mji mkuu, Isfahan, Shiraz, Mashhad Na Yazd ambayo ni ngome kuu ya Waajemi. Lakini Kifarsi ambayo ni lugha yao ya asili hutumika zaidi serikalini, mashuleni na hata vyuoni kote nchini humo. Imeandikwa kwa herufi za Kiarabu lakini ina tofauti kidogo za kifonetic. Waajemi wengi ni Waislamu wa madhehebu ya Shia Isra na yale ya Shia ya madhehebu 12. Lakini kabla ya Uislamu dini yao kuu ilijulikana kama Zoroastrianism, yani Uzoroasta, ambayo dini ya kale iliabudu moto kama ishara ya nuru ya Mungu, na inaelezwa kwamba mpaka hivi sasa kuna baadhi ya waumini wachache wa dini hiyo ambao baadhi ya maeneo ya mijini wapo, hususan kwenye mji wa Yazdi. Waajemi pia wana urithi mkubwa wa utamaduni, falsafa, fasihi na sanaa. Mambo maarufu yanayohusiana nayo ni pamoja na fasihi, lakini sanaa ya mapambo, mavazi ya kitamaduni na sherehe za mwaka mpya ambazo inaelezwa kwamba husherehekea kila tarehe 21 mwezi Machi. Historia ya Waajemi ni ya kale sana, walikuwepo tangu karne ya 6 kabla ya Kristo chini ya miliki ya Achaemenid Empire. Lakini inaelezwa kwamba baada ya Uislamu kuingia nchini Iran karne ya 7, Waajemi walichangia sana katika ustaarabu wa Kiislamu, hasa kwa njia ya elimu, falsafa na hata tafsiri za Kiislamu. Lakini mbali na kabila hilo, makabila mengine ni Waazeri ambayo inaelezwa kwamba wapo takribani kati ya asilimia 15 hadi 20 na wanapatikana zaidi kaskazini magharibi mwa Irani, wanaongea Kiazeri, yani inaelekeana na lugha ya Kituruki. Lakini kabila lingine ni Wakurdi au Kurdish, inaelezwa kwamba wapo takribani asilimia 7 hadi 10 wanaishi kaskazini magharibi eneo la Kurdistan ya Iran. Kabila lingine ni Walaki, yani Lurs, ambao inaelezwa kwamba pia kuna takribani ya watu kati ya asilimia 5 hadi 7 wanapatikana maeneo ya magharibi ya Irani. Kabila lingine ni Wabeluchi ambao wapo takribani asilimia 2 hadi 3 wanaishi katika mkoa wa Sistan kusini mashariki mwa Irani. Kabila lingine ni wa Armenians ambao wachache lakini wana historia ndefu zaidi nchini Irani kutokana na ukongwe wao. Lakini kabila lingine ni Waarabu, yani Arabs, wanapatikana hasa katika mkoa wa Khuzestan kusini magharibi mwa Irani. Wengine ni Waturki, yani Turkmenistan, wanapatikana kaskazini mashariki mwa Irani karibu na mpaka wa nchi ya Turkmenistan. Kabila lingine ni Wamandeans na Wakaldan. Hawa ni wachache sana wa asili, lakini inaelezwa kwamba pia wapo kwenye baadhi ya maeneo mpaka hivi leo. Kabila la mwisho ambalo ni la 10 ni Wazoroastriani, ambayo ingawa si kabila ni kundi la kidini la asili ya Kiajemi lenye historia ya kipekee nchini humo. Lakini inaelezwa kwamba historia ya Irani imekuwa na matukio mengi ya kisiasa, kijamii na hata kiuchumi ambayo yanaripotiwa sana na vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa. Miongoni mwa matukio hayo ndo kama nilivyokuambia matukio ya Kiislamu ambayo yalifanyika mwaka 1979, lakini pia historia nyingine ni nyakati za mapinduzi ambazo zilileta mpango wa nyuklia wa Iran ambayo kwa kiwango kikubwa ziliibuka kwenye miaka ya 2000 na mpaka leo hii hapa, ambapo inaelezwa kwamba Iran ilianza kurutubisha ama kukuza uwezo wake wa nyuklia wakisema ni kwa ajili ya amani, lakini mataifa ya magharibi yanaona kuwa ni silaha hatari. Mwaka 2015 ilitiwa saini mkataba wa nyuklia wa Irani diaspora kati ya Irani na mataifa sita pamoja na Marekani. Na 2018 rais wa Marekani Donald Trump alijiondoa kwenye mkataba huo, jambo lililoripotiwa sana na vyombo vya habari. Lakini 2020 hadi 2022 mazungumzo ya kufufua yalifanyika tena, lakini bila mafanikio makubwa. Miongoni mwa matukio yaliyotikisa zaidi kwenye nchi hiyo ni pamoja na mauaji ya Qasim Soleimani mwaka 2020. Luteni Jenerali wa kikosi cha Quds Qasim Soleimani aliuawa kwa shambulio la ndege isiyo na rubani ya Marekani nchini Iraq, licha ya Israel kukiri kwamba wao ndio waliohusika na shambulio hilo moja kwa moja. Mauaji haya yalisababisha mvutano mkubwa kati ya Marekani na Iran kwa kipindi hicho. Lakini pia Iran ilijibu kwa kushambulia kambi za kijeshi za Marekani huko nchini Iraki mwaka ule 2022. Tukio hili lilipata kuripotiwa kwa kiwango kikubwa sana duniani na vyombo tofauti vya kimataifa. Miongoni mwa matukio mengine ambayo yamewahi ni pamoja na kifo cha Mahsa Amini mwaka 2022 na maandamano makubwa. Mwanamke huyo wa Kikurdi Mahsa Amini alikufa akiwa mikononi mwa polisi wa maadili kwa madai ya kutovaa hijabu ipasavyo kama sehemu ya maadili ya nchi hiyo. Tukio hili liliibua maandamano makubwa kote nchini Iran. Kauli mbiu maarufu ya maandamano hayo ilikuwa ni wanawake, maisha na uhuru. Vyombo vya habari vilionyesha ukandamizaji mkubwa wa serikali, kukatika kwa internet na ukamatwaji wa waandamanaji. Na kipindi hicho ndo kipindi ambacho nchi hiyo ilifutilia mbali application ama programu ya WhatsApp, hususan kwa watumiaji ambao inasemekana Na walikuwa wanatumia na taarifa kwa ajili ya kuendelea kuchochea maandamano nchini humo. Lakini kwa siku za hivi karibuni uhusiano wa Iran na mataifa mengine hususan mataifa magharibi umekuwa ni wa kusuasua sana. Iran huwa kwenye vichwa vya habari kwa sababu ya migogoro na Israel, lakini pia ushirikiano wake na vikundi kama Hezbollah, Hamas na waasi wa Houthi na Yemen ambao inasemekana kuwa ni vikundi vya kigaidi vilivyowekwa kwenye orodha hususan na nchi za magharibi ikiwepo pia Marekani. Vikwazo vya kimataifa pia ni sehemu ya sababu zinazoikwamisha nchi hiyo kwenye kukua haraka kiuchumi. Pengine ingekuwa na uchumi mkubwa zaidi kuliko nchi nyingine yoyote Mashariki ya Kati, lakini nchi hiyo pamoja na vikwazo hivyo ina ushirikiano wa karibu sana na taifa la Urusi pamoja na China. Lakini usichokijua ni kwamba Israeli na Irani yamekuwa ni mataifa rafiki kabla ya mapinduzi ya Irani ya mwaka 1979, na Irani ilikuwa taifa la kwanza kuitambua Israeli baada ya kutangazwa na Umoja wa Mataifa, yani UNO, baada ya vita kuu ya pili ya dunia ambayo ilianza mwaka 1939 hadi 1945. Na mataifa haya yamewahi kuwa na mpango wa pamoja wa nyuklia, lakini Irani walijitoa wakiamini wataweza kufanikisha bila kushirikiana na Israeli. Wakati huo miaka 1960 hadi 70, Irani ilikuwa mshirika mkubwa zaidi wa Marekani na Uingereza kuliko ilivyo kwa Israeli, na hii ilikuwa ni kwa sababu ya utajiri mkubwa zaidi wa mafuta ambao mataifa hayo yalikuwa yananufaika moja kwa moja. Na hiyo ndo historia fupi kuhusiana na Iran. Hii ni Msasa Media, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii tukipatikana kama Msasa Online, Msasa kisasa zaidi.